Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi Januari 2023 ni kuhusiana na kesi ambayo imeanza kusikilizwa kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania kupitia kamati inayosimamia kesi za wachezaji. Kwa upande mwingine, siku ya leo kesi ya Feisal Salum pamoja na klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeanza kusikilizwa na mchezaji Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto aliweza kuwasili makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF pamoja na mawakili wake, huku wakili wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Patrick Simoni naye pia ameweza kuwasili kwa ajili ya kesi ambayo inamkabili Feisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Sasa tutakwenda kukujuza kilichojiri katika kesi ya Feitoto na Yanga Sports Club kutoka TFF. Ifahamike katika siku za karibuni tuweza kumshuhudia Feisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto aliweza kuandika barua ya kusitisha mkataba na klabu ya soka ya Yanga na kuilipa kiasi cha shilingi milioni 112 fedha taslim za Kitanzania kwa ajili ya kuvunja mkataba wake na klabu ya soka ya Yanga, ambapo mkataba wake ulikuwa unamalizika mwaka 2024. Za ndani kabisa, mara baada ya Yanga Sports Club kupokea fedha za Feisal milioni 112, wao walizikataa fedha hizo na kumrudishia Feitoto kwa sababu wanamtaka Feisal, wanaamini mchezaji huyo bado alikuwa na mkataba na klabu ya soka ya Yanga mpaka 2024. Sasa kwa nini avunje mkataba kiolela pasipo kukaa mezani? Yeye kavunja tu na kaeka hela kwenye akaunti ya Yanga. Sasa za ndani kabisa, Yanga walipoona mchezaji huyu ameweza kushikilia msimamo wake wa kutokukubali kurudi ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa kile kinachodaiwa kwamba kuna moja ya klabu kubwa ambayo imeweza kumwahidi mambo mengi mchezaji huyu ikiwamo kumjengea nyumba, kumpa gari la kifahari. Kwa upande mwingine Feisal mshahara wake ni milioni 17 na fedha za usajili ambazo ameweza kupata ni milioni 396. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii ikawa ni ngumu kwa Feisal kuweza kurudi katika kikosi cha Yanga. Feisal akaweza kwenda kufanya mazoezi katika nchi ya Dubai ambapo alikuwa akilipiwa na timu ambayo imeweza kuinasa saini ya mchezaji huyu, lakini Feitoto akiwa Dubai akaweza kupokea barua kutoka TFF iliyokuwa ikimtaka tarehe 6 ya mwezi Januari aweze kufika makao makuu ya TFF, na ndipo Feisal alipowasili nchini Tanzania. Na mara baada ya hapo siku ya leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi Januari, Feitoto akaweza kuwasili katika viunga vya TFF. Sasa za ndani kabisa, mawakili ambao waliweza kuisimamia kesi ya Bernard Morrison ama wanasheria ambao waliweza kuisimamia kesi ya Bernard Morrison kipindi kile Morrison ambapo alikuwa akishtakiwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, basi kwa upande mwingine ndio hao Feisal ameamua kuwachukua na kuwatumia kwa ajili ya kesi yake. Mawakili wale wale ambao walimshinda wakili wa klabu ya soka ya Yanga Simon Patrick ndio wanaokwenda kusimamia kesi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Feisal Salum maarufu kwa jina la Feitoto. Kwa hiyo kupitia TFF siku ya leo waliweza kuwa na kikao kizito baina ya Feisal Salum pamoja na mawakili wake ama wanasheria wake pamoja na mwanasheria wa klabu ya soka ya Yanga Simon Patrick, na kikao hiko kimeweza kuendeshwa vizuri. Na kwa upande mwingine TFF kwa sasa mara baada ya kusikiliza malalamiko kutoka kwa upande wa timu ambayo imeweza kushtaki Yanga pamoja na mshtakiwa mwenyewe ambaye ni Feisal, basi kwa upande mwingine TFF wamekuja na majibu na kusema kwamba kamati mara baada ya kusikiliza pande zote mbili sasa itakwenda kukaa na mara baada ya hapo watakuja na majibu kuhusiana na nani kashinda kesi, nani ambaye anastahili kupata faida katika kesi hii. Iwapo Yanga watashinda, basi Feisal atalazimika kulipa fidia klabu ya soka ya Yanga, na iwapo Yanga itaweza kushindwa na Feisal, basi Yanga watamlipa fidia Feitoto. Nenda eneo la comment ka comment kama mdau wa soka nchini Tanzania, nini kinachowafanya Yanga kuendelea kumng'ang'ania Feisal while alishalipa hela, lakini Yanga wakazikataa fedha hizo? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.